Unapoona jambo lolote unapoanza kulianza, ni mkataba umeingia, ni biashara umeingia, labda umeanza kuweka biashara yako, alafu unaona wateja hawaji.
Kodi hiyo. Mm.
Mm.
Kodi yangu mimi nayokupa ambayo nimekuwa nikiitumia mara nyingi.
Mm.
Ninachofanya naambia Bwana Yesu wa Filipi 1:6 inasema hivi, wewe ulianzisha jambo jema kwangu, utanipa nguvu ya kumaliza hili jambo.
Mm.
Mm.
Wewe utawaleta wateja, wewe utanitoa hapa kwa sababu umeshaanza.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo tatizo sio kuanza, tatizo ni kumaliza. Lakini umeshapewa kitu cha kuanzisha, kuanza.
Mm.
Kwa hiyo usiogope, umeshaanza.
Mm.
Mm.
Kumaliza unahitaji nguvu kumwombea Yesu. Sikiliza, tulianza pamoja, tumalize pamoja.
Mm. Mm. Tulianza pamoja, tumalize pamoja.
Tumalize pamoja. Usihitaji mambo mengi.
Sio kwamba umemaliza, umeshaanza pale, umemshukuru Mungu, tushafungua duka pale nini na nini.
Baba sasa unaanza tena.
Baada hapo unaenda mwenyewe tu. Sasa wateja hakuna, upepo wa biashara sasa umekuwa mgumu.
Unaanza tena nawe. Mwenzako akisema, biashara leo haifai, unatamka nao, jamani kweli leo sitakuwaje?
Kweli.
Oh jamani, uchaguzi uendelee na mambo yaendelee.
Ngoma ngumu. Watu wale wale, kwani si wanakula, si wanavaa, watu usafiri wakati wa uchaguzi pia.
Wateja hawana, sikiliza, hakuna nguo ikaekayo dukani haina mteja.
Mm.
Hakuna utakachokiweka kwenye biashara yako kisiwe na mlaji.
Tumbo ni kwa chakula na chakula kilichopo dukani kwa ajili ya tumbo.
Wewe sema tu naitaka ile nguvu ya kumaliza.
Oh, haleluya.
Kwa hiyo Bwana, umeanza na mimi, nitamaliza na wewe. Na siri nyingine, kodi nyingine, si umeshaanza?
Mm. Ndio.
Mm.
Si kuna fedha ziko pale kwenye draw.
Ndio. Ndio.
Mm.
Unafungua ile draw, unaitoa ile 10,000, 10,000, hebu muite mwenzako bwana.
Yeah. 10,000 ita wenzio mcheze humu.
Mwite mwenzako.
Chap!
Si vyema mtu huyu awe peke yake.
Muongezeke.
Wewe kwa nini unakuwa peke yako?
Kodi nimekupa hiyo.
Hiyo kodi natembea nayo bwana.
Unazishika zile tu, sikiliza na wabusu na wapenda.
Ndio.
Mimi fedha wewe nitakutunza wewe fedha.
Mm.
Sitakutumia vibaya.
Mm.
Fedha wewe nitakutunza.
Mm.
Fedha utanisikiliza, una masikio, una miguu, una macho, unasikiliza, una mikono, njoo.
Mm. Mm.
Hebu kawachukue wengine wako benki, wengine wako kwenye mifuko, wengine wamekolewa na waganga, wengine wamekolewa kwenye kuna wengine wanacheza cheza na fedha tu, wanaenda kurandaranda, wengine wanadanga.
Mm. Wengi wanachezea kamari huko.
Hebu we fedha nenda kampate yule ambaye hajui kukutumia vizuri, njoo kwangu. Ukikaa kidogo, namba hiyo.
Inatoa hiyo namba.
Nipa namba iko wapi?
Ala.
Mm.
Kodi nimeshakupa. Ndio maana kuna mtazamaji mmoja alikuwa anapenda kunitazama anasema
Ngoja ninywe na maji kabisa. Hii kodi nainywea maji bwana. Subiri kwanza. Mm.
maana ile nitakushangaa unatembea na 10,000 mpaka Mbagala, kuanzia hapa mpaka Mbagala hujapata mtu kukupa soda hapa.
Hapana. Hiyo nakataa kuanzia sasa hivi.
Haiwezekani.
Kodi nimeshaipata.
Hiyo kodi nishapata. Kuna wakati mimi nilikuwa naweza kwenda mahali nina noti moja tu, 10,000 5,000.
Mm. Mm.
Naambia Mungu natoka. Sasa sikiliza, ninavyotoka hii ikaite nyingine.
Mm.
Ukishangaa tu umeenda hivi mtu anakuambia hebu shika hiyo kanywe soda. Nikamwambia Mungu, Waislamu wanasema alhamdulillah.
Wow. Mambo yamejipa.
Mambo yamejipa yenyewe. You have the power. Amesema amekupa nguvu ya kutawala.
Mm.
Ndio.
Amekupa nguvu ya kuzaa na kuongezeka. As long as unacho cha kuanza.
Mm.
Mungu akamuuliza Musa, una nini?
Una nini mkononi mwako?
Akasema nina fimbo.
Fimbo.
Mm.
Akasema toa hiyo fimbo sasa.
Mm.
Katika fimbo hii watu watakunywa maji, katika fimbo hii watu
Watu watapata chawa.
kila kitu.
Adui zako watapigwa kwa majipu kwa fimbo hii.
Nakwambia katika fimbo hii nyoka huyo atawalamba nyoka wengine.
Lamba wengine
Kwa hiyo wewe unahitaji nguvu
ya kumaliza jambo.
ya kumaliza jambo.